Wa gavana wa
Mlisikia nzige saa hii tukizungumza zimeshazunguka karibu Kenya, 70% ya Kenya imeshavamiwa na janga la nzige. Ile kitu tunaomba serikali kuu iweze kuhakikisha kwamba madawa na vifaa na mahitaji yote ambayo yanahitajika kuzuia, kwa sababu tunakaribia kuanza, tunalima saa hii, hivi karibuni tutapanda. Ikiwa tunapanda, tungependa kupanda kwa sababu chakula ndio kitu muhimu wananchi wetu wote, kilimo ndio kitu muhimu watu wetu wengi wanafanya. Tungependa huo mpango tuungane kama counties, kila county tunajaribu kuweka budget kidogo ya kuhakikisha tunajiandaa kuzuia nzige, lakini tunauliza serikali kuu ihakikishe ya kwamba mandege na zile vifaa na chemicals zinazohitajika ziko karibu ili tuweze kufanya kazi. Nimesikia leo ya kwamba kuna taabu ya nzige kule Bungoma na sehemu zingine. Nafikiri ni kitu ambacho sisi watu wa Busia lazima tujue inaweza kutuletea madhara.
Mambo ya nzige, nzige zinakuja, na deputy governor wenu wa hapa Mlomi ni specialist wa mambo ya nzige. Yeye alikuwa director wa hii locust Afrika mzima akiwa Zambia. So I'm hoping ya kwamba hata nyinyi watu wa hapa mtajipanga mkiwa na yeye atusaidie huku Western nzima. Najua Mungu atatubariki na nzige zitaenda.
We call it nzige. But what an opportunity for the Ugandan Bantu dialects. The locust in the whole of Uganda is also referred to as nzige. The Baganda and many others call it nzige. So it is nzige to all of us. I want to tell you that 2 weeks ago, we also received the first, the really, I want to say the first flight of locusts, because they fly so high. The first flight of locusts landed in Uganda through Amudat. But I want to thank the Kenyan government for the efforts that had been put in place to frustrate these locusts from crossing to other territories and Uganda in particular. So the Ugandan team received the locusts, and we have been attending to the locusts with all the attention that we think we can give them, destroying them. But the only unfortunate thing that I want also to drum is that this kind of locusts are not settled in one place. When our teams prepare to attack them, the following morning they find they have already taken off. So as we speak now, the locusts are in Kumi, they are in Bugisu, and maybe any time we shall be opening the door for them again to come back to Kenya through this direction. But the beauty about what is happening in Uganda, government has put in place good management practices. We have a very big team that is managing them. And also the community in the Acholi region, in the Teso region, the community is also working very hard to harvest these locusts because they have been tested and they are edible that side. So also prepare when the locusts come, those that eat our food, let's also eat them, and we fight to reduce them in many ways as we can.